Famously known for his unique singing style known as Stagger in the gospel hip-hop industry, ECKO DYDDA is one of Kenya's most talented rappers. He sparked into fame with his first single, which he collaborated with renowned gospel singer Holy Dave, which saw him bag many awards since then. Behind the scenes, ECKO DYDDA is a family man. He has a wife, Galia Nagida Dida, and two sons who are also taking their father's footsteps. Keep It Real, the firstborn, and I Am Blessed, his second son.
Ladies and gentlemen, ni Eko Dydda, kama kawaida. ECKO DYDDA aka the Ghetto President, aka Papa's son, unajua mtoto wa Yesu, aka kondo ya baba, aka punda ya baba. Hizo mzigo lazima zifike, gospel lazima ifike. Yeah.
Galia Nagida Dida, aka Mother Keep It Real, aka Mother Blessed, aka the First Lady. I do news anchoring, but right now I'm doing freelancing. Yeah.
On the eastern side of Nairobi, Kenya's capital city, lies one of the oldest slums in Africa, the Mathare Valley slums. The slum is home to over half a million Kenyan households, all confined within a mere square kilometer stretch of land. Like in the proverbial animal farm, survival in this place can be said to be a daily struggle, something that is only reserved for the fittest. It was against this backdrop that the Baba Yako hitmaker ECKO DYDDA was born into. A setting of poverty, anarchy, lack of basic amenities, among other countless challenges.
Yani ilikuwa tough. Thank God na thank God yani that through that fire ali create the person I am today. Nakumbuka mtaani ile tukiwa watoi, kutoka tukiwa watoi, tukiwa class 2 hapo, ushaanza kufikiria juu ya rent. Unajua unafikiria juu ya rent juu kila siku unaonanga agent lazima, yani hata muhame muende ploti gani, agent lazima agongange mlango yenyu, yani mlango yenyu lazima ibishwe kila time, kila wiki. Sasa mtaleta lini pesa? Mlisema mtaleta lini? Ilikuwa ni kaa history. Lazima ikue. Unaanza kufikiria uko shule lakini uko na stress ya rent. Uko class G gani? Unajua class 2 kwa miaka 8 lakini unafikiria nikirudi home napata kama kumefungwa ama. Unajua uko too scared kwa life. Nakumbuka food to meal. Yaani kwa hiyo meal ati breakfast, lunch, supper. Hiyo ni camera trick. Hiyo ilikuwa tu yani ni kaa ita happen. Yaani kitu unaona kwa movie. Ati watu wanakula breakfast, lunch, supper, dinner ni language tulikuja kusikia kwa movie. Yaani kwa hadi nakumbuka mwalimu akisema dinner nashindwa, ni chakula huku. Hiyo huwa gani hiyo? Ni type ya food ama ni moment ama ni time ya kula? Juu sikuwa hiyo na dinner, yani unajua kama breakfast hata hiyo dinner ni ETC kwa life yako. Unajua ni kitu hata hutaki kufikiria about. Juu kama breakfast, lunch, supper si kitu ina exist ati full. Ni pia hiyo huona kwa movie. Tulikuwa tunakulaga meal moja mna skip mpaka unajua mkikuja watu wanne kuna discount. Kuna mmoja anasoma na discount. Sisi tulikuwa wanne kwetu, so mmoja anasoma na discount. But bado mimi nilikuwa nje ya shule kama most of the time. Hata tukilipiwa fee na feel ni achievement. Though umepunguza tu, yani kidogo, umepunguza, si ati hata mmelipa, mmepunguza. The only place nilikuwa naweza win ni kwa exams. Na the only place ninge prove point labda ni kwa exams. That I can do all things through Christ who strengthens me. Naweza pata hiyo A. Naweza kuwa huyo msee through Christ. Nakumbuka most of the time mwalimu wa hadi seko, mwalimu wa kukuzana alikuwa akikaa anashindwa, huyu mtu yako wapi leo? Huyu chali yako wapi leo? Yaani nakumbuka kulikuwa na huyu mmoja alikuwa na two shades. Ananiangalia, angalia nyuma juu alikuwa amekaa mwalimu kaa. Kuna siku nilikuwa nimekaa tu mbele yake. Yaani nilisiwazia leo ndakuwa mjanja leo. Juu kienda chini chini haisaidii. Hii kujificha chini kwa desk anaangalia hadi down, kuna time anakuta. So nika notice the best way ni kuja hapa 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 mbele, hapa mbele kabisa, right in front of her. Unajua ile akiingia hivi class akiangalia mtu akuchuja, mimi niko hapa chini yake. Huyo mmoja aliangalia nyuma akaona huyu chali hayuko, alafu akaishia. Break time anakutana na mimi, but so nilikuwa na hard life yani. Nakumbuka kwanza hizo siku zenye watu wanavaanga marabas, unajua Zile siku rabas nilikuwa form juu sisi tulikuwa tunabaiwanga rabas jo wa hamwezi afford zingine soon. Hadi tukabaiwa makala ndio. Unajua kala, sijui kama unajua kala zile mapatipati zilikuwa zimetengenezwa na wheels, na taya jo. Unajua? Jo taya ya gari. So zinadumu, inakaa kabla iishe. So unapata the only thing nikikatika unapiga tu msumari. Unajua? Unatafuta tu msumari karibu ama unachukua kiwaya unakikata alafu unatengeneza nayo msumari yako improvised. Issue ni utafika shule, utafika destination. And nakumbuka before tuende kwa kala, budangu afikirie idea ya kala juu tulikuwa tunafika mahali almost tutembee miguu tupu. Ni kiatu imeisha. Nafika mahali unapata kiatu imeisha break time. Nikiwa kama class 3 hapo. Kiatu imeisha hadi ukitembea, msee anashindwa haoni, anaona footprint. Na kiatu unajua kuna venye hizo maraba ziko juu ni mpya, lakini huku chini kuisha inaisha, kuisha inaenda kuenda. Imefika mahali juu ni nguo tu iko sawa, hata umepiga rangi, brush ni nini, lakini huku chini mtu anaona footprints.
As soon as he completed his high school, Eko did a lot of jobs to cater for his needs. He recalls his first job as a mason and another one as a person selling airtime.
Kuna hiyo time tulikuwa tunaishi Rongai, utaenda budako anakuambia sasa since leo uendi mahali, juu umekaa 2 months home, si tuanze kwenda job ni kushow hiyo era venye kuenda. Mnaenda job, mnatengeneza mabati yenyewe, mnatengeneza nyumba, unajua mamawe nini mpaka ikue. Mna treki kutoka Rongai hadi Ngoroi, hiyo ni distance, ni distance serious. Unajua hizi hata kuna watu wengi waelewi nasema nini. But ni distance. Ni kama kutoka Tao hadi Mathare I guess. Daily. To and fro, na alafu unatoka na so. Job yangu ya pili ilikuwa kuuza credo za Safaricom. Unauzia wasee, yani macustomer walikuwa wengi, thank God, juu kwa customer na customer wengi, but kuuza credit moja ilikuwa faida ni jua mabesti wengi walikuwa wanabuy bamba mbao, bamba 20 bob. So bob ndio ilikuwa faida yangu. So unapata kwa siku jo umechoka na umeuza. Si ati unauza uko na shop. Umepatia namba yako, watu wakupigia, wakuflash mara mbili wakitaka credit. Msee anakuflash ako Mathare na uko Huruma. Ni wewe peneo credit ukifika budaki amenunua hiyo. Juu pia time nilikuwa tini, unafika hivi unapata budaki alishanunua. Budaki alishuka chini akamuuliza, nilikwambia nini? Si duka iko hapa chini unangojea nini? Ati kuna msee alikuwa ananiletea. And speaking of that, wife yangu alikuwa mmoja wa ma customers wenye walikuwa na buy credit yangu. Kwanza kwa wao walikuwa wame make sure kwao zinabaiwa 4. Nipate at least nitoke na so mbili. Chwani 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 chwani. Yeye alikuwa ana insist hakuna kubaiwa ya 50. Anasema mother nunua ya 50, father nunua ya 50, alafu ninunulie ya 50, alafu ninunulie sister yake mwingine ya 50. So nilikuwa natoka na so mbili kwao. Which ni 5 bob, 5 bob. Juu credit ya ilikuwa ni ilikuwa tuchwani. Shilingi 2 na sumni kwa credit ya 50. So nilikuwa natoka na 250, 250, 250. So nikipata kwa so mbili nimetoka na ka 10 bob. So na thank God juu ya wife yangu juu hapa. Yaani alikuwa mmoja wao, so alikuwa na buy credit na ni loyal. Si kuchukua tu, unachukua na unanilipa. Alikuwa na make sure italipwa, unajua? Na thank God sana juu yake.
Eko's musical journey began in his local church, where he was a member of the worship team. Despite their passion, they apparently had a rough time trying to appeal to their church and to his parents.
Kuna tu hiyo kitu yukuwa, especially acha sema kwa kanisa, unajua? Kuna hiyo kitu watu hufikiria good music, godly music, true gospel ni mangoma za haleluya. Yaani hata mtu aamini ati unaweza imbia Yesu ukiimba tofauti, ukiimba genre fulani, ni same words unasema kwa hii genre, hii hip hop. Same same word hiyo haleluya unasema, kuna mtu aimhit hiyo ni gospel. So nakumbuka nikiwa kwaya nilikuwa na hardship na wasee. Na hiyo praise and worship nilikuwa na hardship na watu. Juu mentality yangu ni tofauti sana. Mimi na try kukuwa Christ like. Wao wako kwa religion, wako religious. Na religious, ukinotice with religion, mostly watu wana push for old school agendas, stuck to mediocrity na past. Whereas our God is a God of future.
However, one person was very impressed by his music. In fact, so impressed was she that in her own words, she never missed church just to hear his music.
When we were at teens class, reason why I could come to church is because I loved his music. I could miss everything, but I have to come to church.
Just to hear him do a cappella. And
Na sasa nilikuwa upcoming, usahau.
Yes, but
Nilikuwa with hata nilikuwa na shinda, nini hiyo anaona ndani yangu by the way. And actually nikifanya niko na reason. Hiyo time ulikuwa nafanya kazi kwa M-Pesa, si ndio?
Yes.
Alikuwa anafanya job kwa M-Pesa.
M-Pesa, and at the same time I was doing Truth FM.
Exact.
Yes.
Job. So mimi nilikuwa niko chini that year alikuwa ananipatia fare. Nenda kuenda studio confirm music imefikia wapi, mastering ilimalizwa ngoma ama bado. So nilikuwa nashindwa yani nini anaona specifically ndani yangu. Juu as far as I'm concerned, yani hiyo time nilikuwa chini serious.
For a long while, Ecko had tried his luck in the dating world with no success because of his poverty status. So even as his friendship with Galia developed, he feared that he would be rejected, being that she was light-skinned and he already had a stereotype on such women.
Initially sikuwa na make move kwa sababu nilikuwa na zile za nilikuwa na ego yangu na story ya colors. Ngaza, hii rangi jo, hii rangi usumbua. Alafu unajua pia mtaani watu rangi ya tao jo bro. Bro utakeep, utaweza. Rangi ya tao ni watu na do. Sasa hiyo mimi ni msoto kuliko mtu amesota mtaani. Unajua hata msee amesota anakuambia chali jo umechapa. Yaani mtu amesota. Sasa utaweza na rangi ya tao. Hata nilikuwa nikimuintroduce kwa bishi zangu ana feel, chali jo wewe unajichocha. The moment yani nilimshow hiyo vibe yani ni yeye. Hatukuwa hiyo ongea story nyingine yani. Hivyo ndo mwenye tuliendelea tukajipata mpaka tukamarika. Hivyo. Hakuwa na story give me sijui. Hakuna hiyo story watu hawa ratio wengine ndio walikuwa wananiambianga. I guess pia watu wengine waambiwa same. Sasa nikafikiria give me time and think. Sijui. Hakunishow story. Ili hakujibu yes or no, but iliendelea kama urafiki ikaendelea hivyo. Yaani jijazie. So yani sijui yani grace ya God sufficient mpaka leo yani sijai regret kumuuliza.
I used to see him ni kama unajua sikuwa naona ati nilikuwa tu naona tu yani umse akajua tu alinifanya mpaka natoka home kuja tu kumsikiza. And alifanya mpaka church ikakuwa fun unajua, akina Rib Crackers, akina hiyo time kulikuwa akina Ngoi, akina so ulikuwa usha rate unajua, hata kumsalimia, hata sikuwa namsalimiaga, nilikuwa zile guy sasa ndaanzaje.
Amen, amen.
And then church I never used to talk to anyone. Na come church, after church home, kesha after kesha home. And then siku moja alikam na mshi fulani church kesha. He, hiyo siku yani hata hiyo kesha ilikuwa nilikuwa zile za huyu nani? Why is she singing? Anadu nini na Dida?
Hata umazi mwenyewe mzee aliniacha. Aliniacha, alinizindikisha kwa yani ilikuwa painful. Alienda, ushaipiga mtu push akaenda kabisa. Ushaipiga mtu push akaenda kabisa. Yaani kuzindikisha mtu akaenda kabisa, kabisa ameenda coast. Hadi alinidanganya ni wa coast yani hiyo siku. Mimi nilikuwa najua tu ni wa Mathare, lakini hiyo siku nimzindikisha kwa basi za Coast bus, akaenda forever. The moment alifika Coast, I guess, acha ni hope alifika Coast. Simu ikakuwa mteja. Simu ikakuwa mteja like forever until nikapata wife yangu. 2 years and something.
For Galia, despite being discouraged by her friends not to date Ecko, love grew and wasn't moved by Ecko's status, but by the fact that she loved him beyond who he was at that moment. As for Ecko, he was only glad that his prayers of finding Miss Right before fame were answered.
Hata nilikuwa nikiomba Mungu, yani nipatie msi anaona mbele, usinipatie mtu anaona hii situation. Nipatie mtu anaona future, anaona tu yani I knew I was great. I had greatness in me by default. Since name yangu ya kwanza na mpaka wa leo hiyo ndio jina yangu ya kwanza, Emmanuel. Hiyo sikuwahi change. Inamaanisha God with us. So nilikuwa najua God ako na mimi. Na if God ako na mimi, then situation iko around me haimatter. Ile kitu iko ndani yangu ina matter. Hiyo seed, it's just ni seed ya tree, inamaanisha it is a forest in the making. Juu itatoa fruit yenye iko na seeds, na hizi seeds zote zita germinate places zingine and end up into forests, into a forest, into trees. By the way, alikuja, alinipata, hakunipata kwa chini ya stairs, alinipata kwa worse off, worse off. Ile mnaishi saa rende. Sasa nilihama hapo nikaenda kwa juu life ilinilemea jo.
After post election, ule chali aka move back kwa nyumba yao. Juu madha yake angeza mpia hiyo hao. Then mimi nikabaki, nikarudi nitafute beshte zangu, sasa tushikane mabeshte maboys kawa sita. Tuishi kwa room moja ya 1800, so hiyo tunalipa so tatu so tatu. Ukiona hesabu yani according to Mao hiyo ni cheap compared to ile 500 nilikuwa nalipa huko na ule chali. So thank God, thank God. Yeye alikuwa na come hapo akaanza kunisaidia kugrow. Alikuwa on hiyo na nilikuwa na rende, yani nilikuwa na wasee, yani wasee wa different, na wasee wa different. Wasee watu kama wajali, huyo ni manzi yako, anaongea. Mtu anaongea tu venye anafikiria. Mwingine amekaa, mtu ametoa kiatu yake nani hiyo si sasa kiatu inatupa na uko na sasa uko na wife yako labda ni Valentine's. Unajua huyu ni manzi yako coming soon wife. Juu mimi nilikuwa naona kama wife from day one. So mnapiga story lakini chelewa niache Dida. Jo umetoka huko nje jo leo jo kaosha haiwezi na ametoa viatu jo inanuka. But wife yangu sijui for some reason yani ule mshi yani hata hakuwa na notice hiyo harufu. Na uchali yani mimi mwenyewe nimemzoea but unajua kuna venye unazoea mtu hadi ofila hizo vitu ofili za harufu. Hajamzoea lakini amen, God ni faithful. Hajamzoea but ana assume. And hakuona hiyo negative part ya life yangu ikiwa ni hindrance ya future. Alibuy story zangu including story ya tribe all generation. Nilikuwa namwambia yani nashindwa tuna click, nikawa unaongeza moto kwa moto. Yeye anakuambia in fact nimekuwa nikifikiria hivi from day one. In fact yani mpaka nilikuwa nashindwa. So all along sijakuaga sijachizi. Juma beshe zangu nao mamanzi wengine nilikuwa nao before walikuwa nashinda Nilikuwa naimba hata hizo wimbo zangu unaimbia. Unajua ni special moment jo, ni Valentine's na kuimbia wimbo wangu jo. Mwanzo anashinda, hey, hii ni wimbo gani? Najua Soledad, najua unajua hizo mangoma zingine.
I think labda mtu anaweza sema love covers it all. Na wasiona labda ni stories and so many books na Todo Sobre Camila, hizo ma soap operas.
Alejandro.
Alejandro, unajua. But for me it covered, until hata mpaka leo siwezi explain nilikuwa naona nini. Hata sahii ndo naanza kushikanisha, oh, kumbe ukuwaga na do.
Amen.
So I don't know, it just happened.
Amen.
A relationship ensued eventually, and the two lovebirds, after a period of courtship, became man and wife in a private wedding in the year 2010. As Ecko narrates, he thought that women loved big weddings, but was shocked to find out that Galia only wanted a simple wedding with just 12 guests.
I'm so simple. At the end of the day, see, you know the parents, you've gone and done hizo, unajua, though hatukufanya hizo, cause my mom is like, ah, we saa juu ushamjua, mi sitaki maneno mingi, so mlete tu introduction, nini hizo, and I thank God for my mom.
Amen. Bidii madhake, shout out, shout out.
Because she was like,
Madhake jo to make your life easy.
She was like, ah, tusiende hizo vitu mob traditions, ati sijui nini. Ka kuna M-Pesa hiyo tunaweza nini na simu, unajua, but okay, hatukufanya hivyo. He was like, bado I think alikuwa anafikiria, unajua madem wedding lazima ikuwe kubwa nini. And then we started planning, na mwangalia hii kuplan bana. Hey, unajua inani strain na nashindwa tunafaa tukusema I do na to sign and then that's it. And then he was like, okay, wacha sasa aka create list. Mi niki create list niko mom, dad, sis, sijui nani. Unajua list yangu ni watu nilikuwa na watu I think 12. List yake mpaka sasa unajua parent anasema so nani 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 basi sijui ngapi zikuje. I'm like, so yeye anakuwa strained, mi niko tu aki, mi niko na 12, sioni wase wengine, unajua wedding gown yeye ndiye alikuwa na stress hata kunishinda. Nikamwangalia nikamwambia, so venye wewe umeinvite hawa wase wote, angalia hiyo budget, basi ni kama basi 4 zinaleta wase kutoka ushago. Mimi wase wako tu hapa, unajua.
Ushago Eastlands, unajua?
And then nikiwa hapo kwa Attorney General's office nikaambiwa, okay, by the way hata watu hukujaga kudo wed, bora usign mko tu na witnesses. Nilimpigia nikamwambia, okay, so change of plans. Na come na nimebook date and this is what is going to happen. And then alikuwa zile za Uko sure? Juu him, he's thinking, hii itakuwa sasa after hii ndakuwa on his neck. By the way, we never did a wedding. Unajua, you know,
By the way, nilifikiria nilikuwa nangojanga hiyo point kila siku. Thank God. Yaani up to date, yani nilifika mahali nikaacha, yani hadi nilifika mahali nikaacha kufikiria juu inakaita hii hiyo swali itaikam. Hata wedding kimuuliza tuvae nini, akaniambia unauliza si uko na jezi?
By the way, ilikuwa tu jezi
Si uko na jezi? Kama jezi za red.
za red.
Ah, kwisha man.
And just no, I can remember very so nishamwambia, okay, so mi nakam nikuambie, and nikafika home, nikamcall, we met up and namwambia, so wedding itakuwa hivi, AG amesema tunalipa, I think it was 2000 bob, so invest on wedding rings. Hata hiyo wedding ring namwambia, okay, invest, but I'm like, si bora tu ni chuma. So he's like, "Ai, uko sure?" Nikamwambia, no, I know where to get the nini, kuna shop fulani, place fulani tao, unajua tulikuwa tunapiga budget inakam 600 Gs. Nikamwambia, so hiyo do, we make sure umenibuyia land hiyo tu pekee. And he's like, he? Nikamwambia, "Hey, we buy tu shaki pahali." And nikamwambia, and he was, sawa, senda waambia we venye uliwa call we wasort.
Sijui ni nani alikumbuka hiyo story ya ring. Ati by the way unajua unafaa kuweka ring and kwa zile za wife yangu ananiambia kuna shop hapa, wait, wait. Kuna shop hapa. Hizo zingine tutaenda ziandikwe jina ni nini and all that. Hii sasa, hizo sasa origi. Kwa sahi chukua hapa ni how much na sasa wewe niko na dongapi hapa, akachukua confirm ati chwani tulienda, ilikuwa chwani ama 30 bob. Yaani hata
No, it was 100 bob each.
exact hata kutaka hata yani unajua, so yani alikuwa zile za yani mimi yenyewe chance tu kweli I'm thankful to God that nilipata ule manzi definition yake ya love na relationship si material.
200 bob.
Unajua hayuko hako moved na hiyo do uko nayo, hiyo wealth uko nayo, hataki kuitumia, kuichukua itumie iishe. Anafikiria venye inafaa kuincrease, anafikiria venye yeye angetaka ku increase. Yani yeye ni kama alikuja kuimanage grow, si kuja unaona ile team sponsor na team socialite.
Coming up.
If a man comes and says hi, you don't look at him, you look at the kind of shoes he's wearing. Hiyo kiatu ikiwa na pesa, unajua, yeah, now we can talk. But
We'll be back for Richer for Poor.